Kuku ikachinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahesabu ilikuwa ya nini? Sharon, keti hapa. Mahesabu ilikuwa ya nini? Ya kondoo. Mbuzi ndio ilikuwa ichinjwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuku ndio ilichinjwa. So unaweza takia mtu mabaya ya kuwa yako. Unaweza mumwombea mabaya, unaweza muombea aishe, unaweza muombea avilishike, unaweza muombea hata asiishi katika hii dunia, lakini ikuwe unayomuombea ni yako wewe. Kwa hivyo tusitakiane mabaya, tusiombeane mabaya, tusifikiriane mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine mwenzako akikosa chakula alale njaa na watoto wake. Sasa hapo ndio sasa unafurahia, eh? Kuna mama mmoja katika ploti moja walikuwa maadui, na ilikuwa nyumba ya mabati, na niliwaambia tena, ilikuwa nyumba hizi za mabati za slums. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mama jirani yake walikuwa maadui. Sasa siku moja akaenda akanunua kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kununua kuku, akakuja na kuku. Watoto wakashangilia, mama leo unatupikia kuku eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama leo unatupikia kuku, akawaambia watoto leo tunakula kuku. Ila nisiangalie huko. Leo tunakula kuku. Akachinja ile kuku, akapikia watoto. Sasa kuku ikiwa kwa moto, kuku ikiwa hata haijawekwa kwa moto, anauliza, na hii kuku kubwa tutamaliza kweli leo? Kwa sababu ndio jirani afanya nini? Ndio jirani asikie wanakula kuku. Kumbe kwa jirani wamepika uji. Hata hawana chakula, hawana unga ya kupika ugali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa ugali, kuku ikaiva. Kuku ilipoiva akaanza maneno, kila mtu aniambie kuku yenye atamaliza. Sitaki mubakishe kuku kwa sahani, nataka kuwekea kila mtu yenye atamaliza. Dadi wewe utakula kuku kiasi gani? Nampia niwekee nyama. Unajua yeye hajui kuna mtu pale anataka asikie yeye anakula kuku na yeye hana. Kumbe yule jirani anapika nini? Uji. Sasa watoto wakasikia, watoto wengi, watoto huyo mama ni ugali na kuku wanasaviwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakauliza mama, na sisi mama tutakula kuku lini? Akamwambia nitawabaia lini? Kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nitawabaia kesho. Lakini hiyo kesho hata ya chakula hana, hata ya unga hana, hata ya mboga hana, lakini amepromise watoto kuwabaia kuku lini? Kesho. Na kwa sababu ya ile matizo anatishiwa na huyu kwa sababu yeye anakula kuku hiyo siku, hiyo kesho yake gari ilipitia hiyo area wakiuza kuku. Kuna pickup ilipitia na makuku wanauza kuku wakielekea mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wananunua kuku, gari imesimama, watu wanachagua kuku, wanalipa, wananunua, wananunua. Yule mama kumbe akapitia hapo na hakuwa na pesa. Akasema wacha niangalie hizi kuku, huenda nikipata pesa naweza kuja kununua. Akaangalia kuku, akaenda akaanza kuangalia, akaacha sasa kuangalia juu hana pesa, akasimama hapo akachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kuku imefinywa na zingine ikakufa, zingine gari ikitembea. Vile kuku ilikufa, mwenyewe akaiweka kando. Sasa akaona yule mama amesimama amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mama kuja, kuja nikupie kuku. Akampatia kuku na ni kubwa. Akaenda nayo kwa nyumba. Akasema asante, akashukuru sana.
Akaenda kwa nyumba, watoto wakamuona na kuku, wakakumbuka mama aliwaambia leo watakula nini? Kuku. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli wakakula nini? Yule alifikiria huyu hawezi pata. Usiwahi wazia mwingine mabaya, usiwahi fikiria mwingine mabaya, usiwahi takia mwenzako mabaya, usiwahi ombea mwenzako mabaya, maana yanaweza yakakupata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unasikia Waswahili wanasemanga mshimba shimo uingia mwenye unaweza ukaishimba na uingie wewe mwenyewe. So usiwahi takia mwenzako mabaya, usiwahi ombea mwenzako mabaya, kwa maana wewe yanaweza yakakupata wewe mwenyewe. Tuingie katika neno la Bwana, tuingie katika neno la Bwana.